Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, straight kutoka Mlimani City, Dar es Salaam, ule uzinduzi mkubwa kabisa wa filamu action movie kutoka Tanzania, tunaizungumzia Nyara. Tuko na our brother legend kabisa kwenye tasnia yetu ya habari, pia tuweze kupiga naye story tujue ameionaje, anaizungumziaje, pata uchambuzi kidogo pia na kuhusiana na muziki wetu, hiyo ni baadaye. For now, here we got my brother Skywalker. What's good, bro?
Fresh, mambo vipi?
E bana, fresh, you look so good.
Thank you man, thank you. Mara moja moja.
Mara moja moja.
Eh.
Kishua kabisa.
Sio vitu vyangu hivi lakini sometime unatupia nini.
Sawa sawa.
Eh.
Bana, tumeitazama movie pia, action movie ya kwanza ambayo ina budget kubwa pia, production ya kutosha pia. Nini neno lako kupitia Nyara?
Nyara ni filamu kali sana. Mi bahati nzuri nipo part ya timu ambayo ilikuwa nafanya marketing promotion. Kwa hiyo ukianzia kwanza namna ambavyo wameinvest kwa maana ya kwenye press alisema zaidi ya dola kama ama takriban dola 100,000 ambayo ni kama milioni 200 na kitu. Kwa hiyo unaona ni kwamba tayari sasa hivi kama nilikuwa ni Marekani hii tungeita blockbuster movies, zile movies zenye gharama kubwa yani, unaona, kwa sababu budget ya dola 100,000 kwa filamu za Tanzania ni hela kubwa sana. Kwa hiyo unaona kabisa watu wamedhamiria. Pia muda ambayo imetumika miaka 3 kuproduce filamu hii, unaona. Kwa hiyo unachokiona na kile ambacho watu watakiona ni uwekezaji wa nguvu, pesa na determination, kutokata tamaa, unaona. Lakini pia post production, unajua movie nyingi zetu huwa zinafeli kwenye utayarishaji wa mwisho, ili mmesha shoot sasa mna edit ili iende sokoni. Post production kali, sound umesikia, hata kama mtu anakula embe unasikia ile sound, unaona glasi ikiwekwa unasikia, hata kama ikianguka sindano kama ingekuwepo unasikia, risasi zikipigwa, action. Na unajua tena filamu nyingi ambazo tumezifanya ama zimefanyika hapa ni za drama, story nini. Zilikuwepo kitambo, lakini kutokana na budget labda, lakini pia sanaa ya mapigano. Unajua vijana sasa hivi action wana namna yao, wana choreography ya namna ya kupigana, zile stunts, unaona. Kwa hiyo Nyara imebeba qualities nyingi ambazo ndio maana sio rahisi kukutana na movie ya kibongo imepangana na mamovie makali kama Fast Nine, sijui Wonder Woman. Kwa hiyo naamini wakati mimi niko naangalia movie ndani watu wanashangilia yani. Wanashangilia kwa sababu hawajazoea filamu ya kibongo kuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumepiga hatua na ita inspire sana kizazi kijacho.
Sawa sawa. Si mara ya kwanza kuliona hili, lakini tunalishuhudia sasa hivi limekuwa kama mazoea. Tunaona wasanii wa kuimba wanashirikiana na wasanii wa filamu. Tunaona wasanii wengi sana wa kuimba wanashiriki katika filamu. Hii inaleta picha gani katika taswira ya kiwanda chote cha burudani Tanzania?
Kwa Tanzania industry ambayo ina power zaidi ni muziki. Kwa hiyo ukiona kwamba wasanii wanaipa support tasnia ya filamu ni nzuri kwa sababu wanaleta mashabiki wao pia kuja kwenye movie. Kwa hiyo ushirikiano huu ni mzuri sana, na unajua muziki na filamu way back imekuwa ni vitu vinavyoenda pamoja. Umesikia kwenye soundtrack ya Nyara kuna Chidi Benz, kuna Tofa Jax, kuna Weusi, unaona wote wameshiriki mle. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na leo kwenye uzinduzi nimeona baadhi ya wasanii Mimi Mars, Weusi wamekuja kutoa support, kina Majani, unaona watu kama kina wasanii wengi Rapture wamekuja, Young Lunya na wengine. Kwa hiyo ni nzuri kwa sababu tasnia ya filamu na muziki siku zote huwa zinaenda pamoja.
Sema tasnia ya habari tunategemea kuona au?
Eh?
Tuwakilishe kidogo kwenye tasnia ya habari tukuone kwenye tamthilia hata moja.
Mimi niko tofauti kidogo. Mimi sijioni kama ni mwigizaji, ila najiona kama director ama mwandishi, kwa sababu kwa wanaonifahamu mimi ni mwandishi wa hadithi, vitabu na nini. Kwa hiyo hiyo ni dream pia, siku moja labda filamu yangu ambayo nimedirect ama nimeandika ije ioneshwe hivi. Kwa hiyo nipo sana. Yeah.
Tuzungumzie kidogo muziki wetu bana, najua utakutupa dira fulani hivi kuhusiana na vinavyoendelea sana kwenye muziki wetu na vitu kama hizo. Tumeona sasa hivi watu wanashindanishwa sana kwa shows, kujaza, kufanya nini.
Hii inakuwaje? Inaleta changamoto gani kwenye game? Tunaona huyu akienda sehemu fulani akatoka, wanalinganisha na huyu alivyoenda mwaka fulani. Hii imekuwa hivi na hivi. Hii unaichukuliaje wewe mambo yanaendelea mtandaoni?
Well, ni mambo ya ushabiki ambayo ndio yanafanya burudani ivutie zaidi, ushindani. Unaona, wasanii wenyewe wanaweza kawa hawapendi hayo mambo, lakini mashabiki huwezi wazuia. Unaona, sasa hizi timu zetu tatu sasa hivi, Harmonize, Alikiba na Diamond Platnumz, tumeona huyu akienda sehemu fulani watu wataangalia, okay, huyu kajaza ama vipi, unaona. Na uzuri au mbaya zaidi wakienda nje, kama juzi Ali alikuwa Burundi, alafu Diamond alikuwa Sudan, unaona. Umeona ulinganisho, watu wanalinganisha, wengine wana diss, wengine hivi, unaona. Lakini hao ndio mashabiki na hao mashabiki ndio walaji wa muziki wao. Kwa hiyo ni kuna baadhi ya nchi hii kitu haipo, unajua, kwa sababu ndio maana sisi Tanzania ni miongoni mwa nchi ya East Africa na Central Africa ambayo ina ushindani mkubwa sana na wasanii wakubwa, na hii yote imetokana na ushindani ambao huu tunaozungumzia, ukilinganisha nani mkali, nani kajaza, nani ana views nyingi, nani ana followers wengi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo industry inakuwa kubwa sana kwa mtindo huo.
Sawa sawa. Tuongelee masuala ya tuzo bana. Mimi bado yananiumiza sana kichwa bro. Hivi kutokuwepo kwa tuzo Tanzania imeua kiasi gani kiwanda chetu, ama unaichukulia imeleta athari yote kwenye kiwanda chetu cha muziki?
Athari ni kubwa kwa sababu tuzo huwa ndio zinajumuisha nini ambacho wananchi wanafikiria kuhusu wasanii wao, nani anayependwa zaidi, nani amechipukia, amefanya vizuri mwaka huu. Watu kama kina Marioo, kina Zuchu, kina Ibra, kina Young Lunya na wengine wengi walistahili leo hii wawe na tuzo at least ya kuingia kwenye category ya upcoming ambaye amefanya vizuri. Marioo muda ushapita, yani unajua Marioo ni star tayari, lakini hajawahi pitia hiyo stage ya kwamba na msanii bora anayechipukia mwaka huu ni fulani. Hiyo kipindi imeshapita. Kwa hiyo tutashindwa kujumuisha mwaka huu nani amefanya vizuri, kwa sababu leo tulitegemea 2020 tunaimaliza tuwe tunajua kwamba nani ni best male, nani ni best female, nani ana video kali, na hii imetokana na tuzo ambayo inaheshimika, imeandaa kupitia tuzo, kupitia kura na vitu kama hivyo. Tunakosa, kwa hiyo athari ni kubwa mno. Yeah.
Nikikupa nafasi ya category tano tu niwekee wasanii ambao always umekuwa uko honest sana kwenye kuzungumza na kuchambua uchambuzi wako na kila kitu. Unaniruhusu nikupe category tano ambazo utawapa kwa heshima yako wewe kama wewe, na hizi nazikabidhi kuwa tuzo za SNS kwa mwaka 2020.
Okay, twende.
Sawa, naomba best male artist kwa Tanzania, msanii bora wa kiume kwa mwaka huu.
Diamond.
Kigezo kimoja ama kidogo tu kwa
Kigezo namba zake ziko juu sana. Ameendelea kuwa na consistency ile ile, haja drop kwa kipindi kirefu sana tangu tuseme miaka, ukiangalia miaka 4 iliyopita jamaa amezidi kuwa anaenda tu juu, yani huwezi ona kwamba ame drop. Lakini pia kuwa featured kwenye tuseme media za nje kama hivyo Billboard, ameandikwa kwenye Record Academy, Grammy, unaona, ndio msanii ambaye kwa mwaka huu kwa nchi ambazo ziko chini ya jangwa la Sahara amefikisha views bilioni 1, kitu ambacho hata wasanii wa Nigeria hawajafikisha. Amesaidia wasanii wengi, Zuchu amemtoa yeye mwenyewe, unaona, ameshirikiana na wasanii wakubwa, akashirikishwa na Alicia Keys, unaona. Kwa hiyo anazidi kwenda, anaheshimika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2020 Diamond Platnumz is obvious ndo msanii namba 1.
Asante. Msanii bora wa kike, best female artist 2020.
Well, juzi si tuliandaa wasanii wa kike ambao wamefanya vizuri, lakini kwa kutumia views. Kwa upande wa views it's obvious Nandy ndio ana views nyingi, lakini nikisema Samika mimi nimtaje msanii bora wa kike mwaka huu ni Nandy. Yes, Nandy kwa sababu ya consistency pia mwendelezo. Amekuwa ni mtu ambaye anashirikiana na watu wengi. Mwaka huu ametengeneza hits nyingi kama kufanya kazi na kina Harmonize, kafanya kazi na Ali, unaona. Lakini pia yeye mwenyewe kujiboresha, jitihada zake binafsi, amekuwa ni mtu wa kujiongeza sana. Amekuwa na tour zake mwenyewe, kwa mfano bata za ma DJ, amezunguka mikoa mbalimbali.
Na ni mtu ambaye unaona ana grow, yani kwa mwaka huu amefanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi based on ile consistency na kwamba amekuwepo kwa miaka kadhaa na bado anazidi kukua, nitampa Nandy.
Sawa. Zimefanyika kolabo nyingi, tutazifikia. Naomba wimbo bora wa mwaka huu 2020.
Jeje. Jeje kwangu ndio the best song, kwa sababu ni wimbo wa tofauti kwanza kwake mwenyewe Diamond Platnumz. Unajua Diamond ana nyimbo zake, lakini Jeje alinifurahisha sana. Ni wimbo ambao hauchoki, hauchoshi. Hata leo nikisema niusikilize hauwezi nichosha. Ni mzuri, video kali na umeenda mbali sana. Na kuna blog moja inaitwa Face to Face Africa imeutaja miongoni mwa nyimbo 10 bora za mwaka 2020. Kwa hiyo kwangu Jeje ndio namba wimbo bora mwaka huu.
Sawa sawa. Umekuja mtafaruku mkubwa sana hapa katikati wa nani kafanya kolabo kali na kila kitu. Drop kuanzia mwezi January mpaka mwezi Disemba ambao tunaenda kuufunga. Collaboration bora ambayo imefanyika kwa mwaka huu, haijalishi ni ya nani na nani, lakini ya msanii kutoka Tanzania.
Mimi collaboration bora kwangu ni Bedroom ya Harmonize ka yuko na kina Lunya, Darasa, Bill Nass, Salmin Swag, Rosary na wengine. Money Central Zone. Ni kwa sababu kwanza Bedroom ni wimbo mzuri sana, nadhani ndio wimbo bora kwenye album ya Afro East ya Harmonize. Lakini ile tu kwamba Harmonize ameamua kuwachukua rappers wakali na akaweka pamoja na kila mmoja akapita vizuri sana, unaofanya kuwa kolabo bora kabisa kwangu kwa mwaka huu 2020.
To drop kwenye msanii bora chipukizi, kipengele kimoja kigumu sana kwa sababu hiki hakitachagua gender, kitaenda kumchagua mmoja ambaye ni chipukizi. Tumeona wengi wamekuja kwa mwaka 2020, lakini hii tuipeleke kwa mmoja tu ambaye amefanya vizuri sana, amechipukia kwa mwaka huu.
Bila kupepesa macho, Zuchu. Zuchu kwangu ndio msanii bora kwa anayechipukia mwaka 2020. Ukiangalia tangu alivyotoa Wana kutoka kwenye EP yake ya I Am Zuchu, haja stop. Kuanzia hapo imekuwa ni back to back. Na by the way, katika ile mjumuisho wa wasanii waliofanya vizuri based on numbers za YouTube, huwezi amini Zuchu kwa nyimbo zake mwenyewe amekuwa na views nyingi kumzidi hata Diamond kwa upande wa official music videos, kwa sababu mtu ukimshirikisha fulani, hiyo ni wimbo wako, si ndio? Kwa hiyo zote zinakuja kwako. Kwa hiyo amekuwa na reach kubwa sana kuliko hata wasanii wa kiume wengi tu wakubwa, unaona. Kwa hiyo kwangu mimi Zuchu na kwa kipindi cha mwaka mmoja tu amekuwa na growth hiyo, na mpaka ametajwa kwenye tuzo za MTV Mama katika hiki kipengele, nampa yeye kwamba ni msanii chipukizi bora kabisa mwaka huu.
Sawa sawa. Waandishi wetu sasa hivi wamekuwa wazuri sana, watu wanaandika sana ngoma na baadhi ya watu wanakuwa nyuma ya carpet, lakini wametoa hits na zinakuwa zinafanya vizuri ambazo huenda wameandikia mastaa ama wameandika wenyewe. Ningependa tuzo ya mwandishi bora wa nyimbo kwa mwaka 2020.
Tuzo ya mwandishi bora wa nyimbo tampa Tommy Flavour. Tommy Flavour kwa sababu amekuwa na hiyo historia hapa katikati, kwa sababu amesainishwa na Alikiba kwenye Kings Music, amekuwa akiandika zake zaidi, lakini uandishi wake unaweza ukautrace kwenye Dodo, lakini pia kwenye Omukwano ambao ndo aliandika mwenyewe na ni moja kati ya nyimbo bora kabisa pia za mwaka huu 2020. Kwa hiyo ule uwezo wa yeye kutozoeleka, Flavour akiimba wimbo mmoja na akaimba na wimbo mwingine, hakuna mfanano wowote ule. Kuna hiyo weakness ipo kwamba mwandishi utasikia tu ka melody kake fulani hivi, unaona, yeah. Lakini Tommy hajazoeleka, huwezi mzoea, unaona. Kwa hiyo kwa kigezo hicho kwangu mimi Tommy Flavour ndo mwandishi bora kwangu 2020.
Msanii bora wa muda wote.
Msanii bora wa muda wote nimpe nani hapo? Mbona pagumu hapo? Well. Da, hapo pagumu. Okay, msanii bora wa muda wote na ningempa Mwana FA. Mwana FA kwa sababu amekuwepo kwa muda mrefu sana, lakini hajawahi kudoda hata siku moja. Unaona, hajawahi kudoda kwa hata siku moja, lakini pia tu mtu ambaye ana exposure zake, unaona kama sasa hivi ameshakuwa mbunge, lakini ukiangalia Uandishi wake kwa mfano, kitu ambacho Mwana FA huwaga namsifia sana, ana uandishi fulani makini sana wa mada zake. Huwaga nilikuwa nasema kuna waandishi wa hip hop anaweza akaimba vitu kama 100 hivi kwenye wimbo mmoja, tunaziita freestyle songs, au sio? Lakini Mwana FA anaweza akaimba wimbo kuhusu hii glasi tu na akaisifia mwanzo mwisho bila kutoka nje ya mada. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa hiyo growth na ule muda ambao Mwana FA tangu Ningekuwa Vipi mpaka leo kwenye gwiji, ni gwiji kweli kweli. Kwa hiyo kwangu FA ni msanii wangu bora wa muda wote.
Unatamani kuona wapi mziki wetu wa Tanzania? Ile wish yako ambayo ni ya siku zote.
Well, natamani kuona muziki wetu uki-inspire pia nchi zingine. Of course umekuwa hivyo, lakini haufiki mbali, kwa maana ya kwamba inspiration ya Bongo Flava unaitrace Kenya, Burundi, kwenye hizi nchi ambazo zinazungumza zaidi Kiswahili. Lakini ningependa kuona kama vile amapiano sasa hivi inavyotudatisha Tanzania, pia siku moja nisikie aina ya muziki wetu ikiwadatisha watu wa Gabon, watu wa Malawi, watu wa Zambia na nini. Kwa hiyo na wasihi wasanii tuendelee ku brainstorm, kufikiria namna ambayo tunaweza kutengeneza muziki wa tofauti ambao unaweza ukatuwakilisha pia Tanzania katika mataifa ya nje.
Additional questions hapo hapo katika jibu lako, nimepata swali ambalo huwa linaniumiza kichwa siku zote. Nani alaumiwe katika hilo wakati tunakosa toni ya muziki wetu? Producers, wasanii ama mashabiki ambao wanashabikia miziki ile wanatamani na wasanii wetu waimbe vile, so tunapata ile ladha kutokana na mashabiki.
Kila mmoja ana role yake. Wasanii pia wao pia wana kosa lao, kama hivyo kupelekeshwa, kupelekwa kama upepo, ukija hii staili wanafuata, wanashindwa kusimama kwenye staili yao moja. Mashabiki wana mchango mwingine. Nikiwa nikitetea sana hii, utasikia wanakuambia, sasa kama mziki mzuri si mzuri tu. Nasema sawa, mziki mzuri ni mzuri, lakini hebu nenda South Africa, nenda Nigeria, angalia kipimo cha nyimbo za nje wanazozicheza. South Africa, nitakwambia, mimi ni msikilizaji mzuri sana wa redio za South Africa kwa sababu huwa zinani-inspire, wana aina yao utangazaji. Hauwezi kusikia muziki wa taifa jingine la Afrika zaidi ya wao na Marekani basi. Yaani wao wameshachagua, wanacheza nyimbo zao na nyimbo za Marekani. Hakuwezi msikia Mnigeria amecheza pale. Ukisikia Nigeria labda Msouth kamshirikisha. Kwa hiyo wanalinda chao. Kwa hiyo mimi hoja yangu ni kwamba sawa, hatukatai kucheza nyimbo za nje kwa sababu hiyo tumekuwepo tukicheza kitambo, yani sio, lakini isizidi. Of course radio zinajitahidi, wanacheza sana, lakini shida ipo kwenye clubs ambazo ni klabu za kishua. Unajua kuna watu hapa hawajui kabisa muziki wa Bongo Flava, yani hajui. Ukimuuliza Nandy nani, anasema who is Nandy, kwa sababu hayuko exposed. Kila
Aliliongelea Harmonize hilo swala.
Yes, kweli kabisa, aliongea sahihi, aliongea sahihi kabisa.
Mikia sana DJ.
Inauma kwa sababu ukienda Nigeria, mtu tajiri, maskini na wakati wote wanasikiliza muziki wao, lakini hapa sisi kuna mtu ambaye wakishua hasikilizi Bongo Flava. Kwake ana Joeboy, ana Fireboy, ana Wizkid, ana Drake, ana Justin Bieber, ana Chris Brown. Huwezi kusikia na wimbo wa Nandy, wa Zuchu, wa Diamond, wa Ali, wa nani, kwa sababu yani sehemu anazoenda ameaminishwa hivyo kwamba muziki wetu uko low. So hiyo ni mbaya. Kwa hiyo hatutakata tamaa sisi ambao hatupotezi chochote kupigania muziki wetu, tutaongea kwa niaba ya wasanii na kuwatetea.
Sawa sawa. Asante sana kwa time yako bro. Kama kuna chochote ambacho sijauliza pia ungependa kisikika kupitia Mwendokasi TV.
Well, niwatakie tu mwaka mpya mwema 2021. Sapoti ambayo wamekuwa wakinipa mimi, wakiipa SNS ni kubwa sana. Thank you. Najua kuna wengi tu ambao wananifuatilia watatazama hii interview. Asanteni na wakubali, na nyinyi ndio mnanipa power ya kufanya vizuri zaidi.
Sawa sawa. Asante sana bana. Nyuma ya kamera anaitwa John Monga JM Mr HD himself. Mimi naitwa Kide the Best kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. This is Mwendokasi exclusive baby. We out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.